Mama wa aliyekuwa kamanda wa jeshi la anga la Kenya Mwenda Mbijiwe aliyetoweka pamoja na mke wa mfanyabiashara wa Ethiopia aliyetoweka Teklemichael ambaye amekuwa nchini Kenya kwa karibu miaka 16 wameomba usaidizi wa Rais William Ruto katika kuwatafuta na kuachilia wawili hawa.
I am the mother to Mwenda Mbijiwe ambaye alipotea kutoka tarehe 12 Juni last year on his way to Meru. Na kwa kusema ukweli nimesikitika sana kwa sababu ya the previous regime, kwa sababu hakuna ofisi Kenya hii sijawahi ingia kutafuta mtoto wangu, justice for my son, na hakuna usaidizi wowote nimesaidika. Nilianzia kwa DCI Kiambu Kinoti, nikapelekwa kwa Director of Criminal Investigation Nairobi area ambaye alikuwa anaitwa Mr. Nyakwaka. Mr. Nyakwaka deputy wake akaniuliza kama Mwenda ndiye ameandika vitabu. Mwenda alikuwa anasomea Nigeria mambo ya theology, akaniuliza so many questions. Lakini wakati tulienda kwa mkubwa wake Mr. Nyakwaka, alisema ajui mambo ya Mbijiwe, akatuambia endeni kwa DCI Mumeru wenu huko Central Police ndiye atawaelezea mambo ya Mbijiwe, ndiye anajua zaidi. So wakati tulienda huko kwa DCI Central hakuna kitu hata yeye alituambia. Alisema they are investigating but wanajua Mwenda amejificha mahali na ako hai. Mpaka wale hawajatuambia ako wapi.
Halefom, I'm the wife of Samson Teklemichael, who was abducted November 19th, 2021 on a broad daylight around Kileleshwa roundabout in the presence of traffic police officer. And since that day, we have not heard or we don't know where he is. Obviously, we have friends who are telling us he's okay, he's alive, he's around here, but we have not heard or we have not seen him since then. It's going to be 1 year next month.
Mamake Mbijiwe Bi Jane Gatwiri amesema kuwa familia ilikuwa na kila sababu ya kuamini kwamba bado yu hai, lakini polisi wameonekana kusita kumpata na wanazuilia taarifa.
I know Mbijiwe is very much alive. I know that for sure. And I've been saying so from the beginning, from day one. Yes, unajua mimi kama mama, kama mtoto wangu amekufa, hata nini yangu ingekuwa imeniambia.
Mbijiwe ambaye ni mshauri wa masuala ya usalama alitoweka tangu Juni 12 mwaka 2021. Gari lake liligunduliwa katika shamba la kahawa karibu na Tatu City, Kiambu. Ilikuwa imekodiwa kutoka kwa Bwana Edward Mwangi kwa wiki 3 kwa madhumuni ya biashara kulingana na mmiliki.
The wife of Samson Teklemichael. Mwenda Mbijiwe is a person that we knew, we still know, for quite a while. I personally have appeared on TV discussing issues of security with him. So he is a friend, and we feel very saddened by his disappearance over a year ago. Mr. Teklemichael, the husband of Millen Halefom, was taken in broad daylight. And the videos have gone viral. Everyone has seen what has happened. And for us, it's just shocking that we live in a country where people can disappear in thin air. Those who are abducting people are caught on camera, with their faces are known. The vehicles that they use are open for everyone to see. We have CCTVs in those places. If the police were serious about bringing this person or these persons to book, they could very easily do it. We are living in a country where an expert on security matters, someone who is very well known, is just picked on his way to Nairobi, 8 officers, and to date, over a year, no answers.
Sasa mamake Mbijiwe pamoja na bibiye mfanyabiashara Samson wanamtaka Rais William Ruto kuhakikisha wote hao wameachiliwa au kushtakiwa na kufikishwa mahakamani iwapo wanakosa lolote.
Ambaye Mbijiwe amemaliza mwaka moja na miezi 6 sasa and some days. Nataka niongee na president wetu William Samoei Ruto. Nimuombe kabisa, hata kama kijana yangu alikuwa amefanya makosa, namuomba tu amwachilie ama apelekwe kotini.
Pamoja na deputy wake Rigathi Gachagua, vile alisema Mwenda is being held by high profile people who are untouchable. Saa hii wanaweza gusika. Kila mtu sasa ako chini ya sheria. And we are in a country that has got a law to guide. So kama mtu amekosea, huwezi ficha mtoto wa wenyewe. Hiyo ni laana hata mbele ya macho ya Mungu. Ninaomba President aachilie Mwenda Mbijiwe pamoja na our new friend from Ethiopia. She is a mother, she is also crying like me. Ako na watoto, naona focus yake ni kwa watoto wake. So ninaomba President angalie ile uchungu tuko naye, because I know hata yeye kusimama kwake ni kwa sababu ya bibi yake Rachel kumuombea. Hata sisi tunaombea familia zetu na tunamuomba tu asikie huruma ya watoto na ya wamama, aachilie watoto wetu.
Haya yanajiri baada ya Rais William Ruto kuvunjilia mbali kitengo cha SSU kinachohusishwa na kashfa nyingi zinazohusiana na kutoweka na hata mauaji ya Wakenya.
The previous regimes have not done justice to Kenyans, and we are happy and encouraged that now we have a president who has acknowledged that yes, we have had extrajudicial killings in this country perpetrated by the same individuals who are meant to protect the lives of Kenya. Our call is for an independent commission of inquiry to be set up to investigate the atrocities that have been committed by these units. And also we are saying, currently there is so much emphasis on SSU, and rightfully so, because we believe this unit has done so many atrocities that need to be documented and accounted for. But we are saying that we know that there are also other units that have equally engaged in extrajudicial killings and enforced disappearances. These include the Kenya Wildlife Service, they include the Kenya Forestry Service, they include the Anti-Stock Theft Unit, and some officers of KDF in northern Kenya.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.